Niko kwambia hapa, kama tutatiki, atutiki kwa anayetaka tiki. Na hili ndilo neno la Bwana.
Ukipita kwenye mtandao wa Instagram utakutana na peji moja ya Pastor Kabigumila. Lakini hii peji ya Pastor Kabigumila imejipatia umaarufu kulingana na aina ya mahubiri anayoyatoa na namna ya nabii anazozitoa kwenye huu ukurasa wake wa Instagram. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Pastor Kabigumila ameandika hivi: yatakayotokea kabla ya Oktoba 29. Akaandika hivi chini yake, akasema kama ni kutiki haitakuwa kwa anayetaka tiki. Haya ni maelezo ya Pastor Kabigumila aliyoyaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa hichi kitu ambacho amekiandika Pastor Kabigumila ni kama kimeleta mkanganyiko hivi kwamba kwa nini ameandika hivi na kusema hivi, kwamba yeye alichokiandika anasema kama ni kutiki haitakuwa kwa anayetaka tiki. Sasa anayetaka tiki ni nani? Anayetaka tiki si kuna hii kauli anasema Oktoba tunatiki, ambayo ni kauli ya Chama cha Mapinduzi NCCM, na mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi NCCM ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa kuyasema haya au kuyaandika haya anamaanisha kwamba kama ni kutiki haitakuwa kwa anayetaka tiki. Sasa anayetaka tiki ni Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa yeye maana yake hapa itakuwa anamaanisha kwamba kama ni kutiki haitakuwa kwa anayetaka tiki. Kwa maana yake nini? Maana yake huyu hichi alichokiandika ni kama anaashiria kitu kibaya hivi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi sikuishia hapo. Nikasema niende nikapite kwenye comments za wadau ambao wamecomment kwenye hii post yake. Kuna mtu anaitwa Chemfa anasema hivi, namuona Mungu ndani yako na kwa mbali namuona Bishop Gwajima. Akaandika Yeremia 33 6 hadi 7. Huyu Pastor Kabigumila akaja akajibu akasema hivi, mkono wa Mungu uliotia magari ya Farao uzito na kuchomoa matairi kwenye Kutoka 14 bado upo vile vile. Kuna mtu akaja akaandika hivi, akaandika Mungu linda leseni ya ABC, kwa sababu kwa alichokiandika ni obvious kinaashiria huyu bwana anaenda kinyume na leseni ya kanisa lake. Kwa hiyo inawezekana kanisa lake likafungiwa. Inawezekana. Sawa? Inawezekana kanisa lake likafungiwa kwa kwenda kinyume na kutoa mahubiri ya kisiasa. Sasa yeye akaja akajibu, akaandika Waebrania 11:32, nami niseme nini tena? Maana wakati usingetosha kuleta habari za Gideon na Baraka na Samson na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii. 33 kwenye mstari wa 33 akasema hivi, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. 34 anasema hivi, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Haya, ina hizi ni reply za huyu Pastor Kabigumila. Lakini pia kuna mtu anaitwa Upareni Kwetu. Anasema hivi, huyu ameanza kuhubiri tangu lini? Mtakuja kudesh? Umeona? Akasema hivi, anza kuagaaga ndugu zako, mimi ni zaidi ya visomo vyenu, umejizika rasmi leo. Umeona? Kuna mtu amecomment hapa maneno asiyofaa, kwa naye amekuja amejibu. Sasa kuna mtu pia anaitwa Kelvin amesema hivi, nenda mafichoni kidogo wasije wakapita na wewe. Yeye akaja tena akajibu kwa Waebrania hivi, nami niseme nini tena? Akajibu kwa ile ile Waebrania. Umeona? Kwa mtu anasema anaitwa Halidi Wagembe anasema mimi sijaamini bado, ila anatamani kama Mungu wa Wakristo yupo hai kweli atende jambo na madili na dini kabisa, maana huyo ndio atakuwa Mungu amejidhihirisha kwa kama Mungu wa kweli. Bwana, kwamba huyu anasema yeye sio Mkristo, ila anatamani Mungu atende kuhusu hicho ambacho kinatabiriwa, na yeye yakishatokea mambo kama Mungu atakuwa amejidhihirisha na yeye atabadili dini. Na huyu Pastor Kabigumila akaja akajibu akasema hivi, jiandae usitugeuke baadaye. Akasema jiandae usitugeuke baadaye. Oh, mara wazazi wangu, oh, mara wamenitishia wataniua, jiandae maana itatokea. Kwamba huyu Pastor Kabigumila ni kama ana uhakika na ambacho anakisema. Anasema hii kanisa itatoboa mwezi wa 9, maana kaulize Jamii Forum. Huyu akajibu na ile Waebrania 11:32. Akasema msanii wa asasi za kiraia is typing. Msajili wa asasi za kiraia is typing. Akajibu tena kwa Waebrania ile 11. Anasema utabiri unavunja moyo. Hakuna hata mmoja uliotokea. Akasema hivi, inategemea ulisikia nabii za nani, tafuta za kwangu uone kama hazijatimia. Wachungaji nchi hii mmetudisappoint sana. Huyu mtu akasema hivi, mchungaji wako ndio disappointment, maana hakukemea udhalimu hadharani. Umeona, kuna mtu anasema ukiwa ndani ya Yesu ni furaha tu, Kila wakati. Barikiwa sana Pastor Kabigumila, sijutii kukufollow, nabii wa Bwana, bali najiunganisha na Mungu na madhabahu yako na anayejibu kwa moto. Sasa hizi zimekuwa ni reply za wadau mbalimbali na yeye Pastor Kabigumila amekuwa akijibu. Sasa hatujui mamlaka husika wameona au hawajaona, lakini kwa hicho alichokitoa maana yake anatabiri, huu ni utabiri mbaya kwa rais wetu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tusubiri mamlaka husika yenyewe labda zinachuja, zimeona hichi kitu hakina madhara sana au muonekano hizi kauli sio za kisiasa. Kwa hiyo tusubiri tuone nini kitatokea. Kwa hiyo nikusihi tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, usikae mbali na chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili upate taarifa zingine nyingi kama hizi. Kwaheri kwa sasa.